Time nilikuwa chuo Raima, nakumbuka Raima. Nilikuwa nishakwambia mkoro wangu alikuwa anafanya business ya kuuza ndom. So alikuwa ananituma na base hapo Kisumu ndogo. Hizo base zote mimi nilikuwa nazijua. Ilikuwa inafika hadi time mimi nikiwa tu peke yangu, yani nikikosa ndom nilikuwa nasikia kichwa inaniuma mbaya. Yaani naumwa na kichwa real. Mpaka uchukue upige puff kichwa itatulia. Ikisa ikakam ikaniingia kabisa, ikaniingia kabisa. So hadi mother akimaliza kusanifu mimi nachukua, mimi na kama zangu mbili ama tatu niko mimi sihitaji kwenda kubuy, inapikwa kwetu unacheki. Ikakuwa tu hivyo. But siku moja ilikuwa mimi na maarifu zangu kwa keja. Tukaamuaje, haya tushindane nani atavuta. Atapiga nini? Atavuta most. Hapo sasa ndio nilijua yenyewe bangi si mboga.
Have you subscribed to our channel? I'm going to remind you, kindly do so. Mambo vipi bro?
Poa, uko fiti.
Uko fiti? Umetulia tu.
Tulia tu.
Una story mingi.
Sasa sina story mingi.
Na wewe ni kijana uko na nywele mingi ya afro, eh? Uko vipi lakini?
Niko poa tu. Poa mashallah.
Wewe kwanza niambie bro, kwa majina unaitwa nani?
Jina zangu naitwa David Anthony.
David Anthony. Kwani wewe ni Mkamba anko?
Hiyo ndio madhe aliniita. Eh?
Wewe ni Mkamba?
Zee, mimi ni Msapere.
Wewe ni Msapere?
Mimi ni Msapere.
Unajua Wakamba ndio wanakuwaga na jina za English mbili, David Anthony.
Ni madhe alinipea hivyo.
Yeah, David Anthony.
David Anthony.
Oh.
And but home anaita Jest.
Wanakuita Jest. Ah.
Jest. J E S T.
J
E S T.
Jest. Iko na maana gani hiyo Jest?
Hii jina ilikuwa time kuna ka hapa boma hapo kuna gari ilikuwa inakaa kuleta chombo. Sasa chombo kulikuwa na maskompi.
Chombo ni nini?
Chombo ilikuwa food fulani ilikuwa na inatoka kwa masource, ma airports vitu kaa hizo. Sasa niletwa hapa boma, ilikuwa tu chakula ya kumwagwa unacheki. Lakini sasa sisi tulikuwa tunaenda hapo kudhora. Hapo ndipo utapata food yako. Sasa hapo kulikuwa na kila aina ya chakula. Kulikuwa na mambiano, maskompi, majei, kuna hizi maziwa zilikuwa za nini? Za unga unga, kuna chizi, alafu kuna hii food ilikuwa na kitu kama aluminium hivi alafu imefunikwa. Hiyo ndio ilikuwa tunaitanga jest. Utapata jest ya nyama.
No.
Kama we ni mtu vegetarian utapata za vegetable unacheki. Sababu mimi nilikuwa napenda jest sana but maarifu walikama wakaniita jest. Napenda hiyo jest.
Oh, because uko unapenda hiyo Jest.
Baya.
Hebu kwanza umezaliwa which year?
Nimezaliwa 2K.
2?
2K.
2K. 2000.
2000 mwezi wa 10 tarehe 28.
Oh.
Yeah.
Ngara. Uliambia umezaliwa Ngara.
Hapo Kariwa hapo.
Umezaliwa wapi?
Hapo ndo mother aliniambia nilizaliwa hapo. Juu kweli yenyewe nilizaliwa hapo.
Aya, home kwaje?
Home siwezi sema imekuwa tu ni average. Kwa
Wewe kwanza ni mtoto wangapi?
kwetu tuko watu watatu, tuko watu watano, dem mmoja, yeye ndio first born, alafu maboy wanne. Sasa mimi ndio third born kwetu.
Oh. Shule?
Shule yangu haijakuwa poa sana juu imekuwa na challenges kiasi.
Ulianza wapi?
Shule nilianzia Daniel Comboni hapo hapo ndio hapa coach. Nikasoma hapo pre-unit hadi class 1 nikatoka nikapelekwa nini? Sasa nikaenda nikasomea Ocha 207. 207 ndio nakumbuka vizuri kabisa, nilikuwa class 2.
No, ulikuwa class 2.
Nika class 2. Ikakuwa Buda nilipeleka mother huko juu ya ile siku unajua kulikuwa na vita hizo scandals za nini. Sasa ikakuwa yeye alibaki Nairobi.
Nani?
Sasa Buda alibaki Nairobi.
Mother?
Akatupeleka Ocha mimi na mabradha zangu na madhe mkoro wangu. Sasa juu ya hiyo vita but ikakuwa hashughuliki.
Oh, juu ya hiyo vita sasa.
Mzee wangu alikuwa mtu don't care, yeye hajali tu. Juu nilikuwa nasikia story yake, yeye amesomea approved. Mkoro wangu pia amesomea approved.
So walikama wakapanda tao Ngara. Mzee wangu alikuwa mtu mashada ambaye alikuwa anatumia mashada. Mkuru wangu ndio sasa ndio mwenye kuziuza. Na sasa akicombine na kuwa tu ni familia. Juu siwezi sema ni familia machizi, lakini ni hiyo design. Kuna mtu anajali. So akatupeleka Ocha, ikakuwa shughuliki, amebaki nini Nairobi, anaserereka tu hata akumbuke kuna familia ameacha. Cheki. Sasa ikafika tuo huko nikasomea huko class 2 na class 3. Nakumbuka tulitokanga Ocha, mother alitafutanga nini fare hivi huko, unajua ajui mtu huko yeah, ni kustruggle tukatafuta fare karudi Nairobi. Sasa ile kurudi Nairobi kakuwa haezi kidhi mahitaji yetu, niko mimi tuko na ama brother yangu wenye amenifuata, juu sister yangu mbigi na brother yangu mwenye amenifuata walikuwa wamepelekwa children's home. Sasa ikabaki ni mabro watatu sasa. After hapo ikakuwa sasa mahitaji yetu ikakuwa ni too much. Na hana keja saa hizo tunaishi hapo. Sasa tulikuwa tunaishi hapo Grogan. Unajua sasa hapa hata kuna place inaitwa Grogan, kuna magaraji mingi sana hapo. Tunakaa hapo, ikakuwa sasa haiwezi kidhi mahitaji yetu. Mimi na bro yangu mwenye amenifuata kwanza tukatupwa children's home. Cheki.
Hii children's home ilikuwa inaitwa?
Ilikuwa inaitwa Gathega Children's Hope Home. Iko Kiambu. Sasa ikakuwa huko Children's Hope yenyewe si rahisi. Unajua hapa kuna mama yako. So chenye unaambiwa ufanye ni kaa jela, utafanya tu, unawezi kataa. Unapata ile mtoto mdogo. Sasa mimi nakumbuka nilikuwa 9 years saa hizo. Unapewa yani varanda uoshe, na ukikataa kuosha yenyewe hamtaelewana na hao wazazi wako huko. Saa hapo ndio sasa yani children's home inakufunza kukaa ngumu, unacheki. After hapo saa ile yenye nika hiyo children's home nikakaa nikasoma hadi class 4 2010. Siku moja ilikuwa tulioshanga uniform usiku. Kakuwa mimi yangu nilienda Kenya nikakuwa wajua ile kuna ile jiko big yenye sufuria ilikuwa inarushwa ndani. Saa hapo juu ilikuwa sama ilikuwa moto. Sasa nikaona nikifua hizi uniform nikiekelea kwa hii joto by asubuhi itakuwa imekauka. Kuamka asubuhi nguo imechomeka. Nikaona hapa na ukifanya makosa kidogo unalimwa. Hadi wazungu walikuwa wakikaa wakipewa zile vitu mnapewa na wazungu kama doli hivyo gari ama kwa mnakaa nazo. Au wazazi walikuwa wanachukuanga wanapelekea watu wao ama wanaletea kwa store. Nikaonaga hapa leo chenye nitafanywa wale mimi sijaifanywa. Sasa nilikuwa na maarifu wengine wawili, mmoja alikuwa anaitwa Kamau, huyo mwingine alikuwa anaitwa Mukudi. Ilikuwa ni wale wa maboi walizaliwa huko Kiambu. Sasa ajui story, yani hayuko ana ile roho juu. Najua mimi nimezoea ugeto. Sasa mimi najua anything mimi naweza fanya. Na huyo best yangu alikuwa anaitwa Kamau. Sisi wote tumetoka, mimi na Kamau wazazi wetu walikuwa wanafanya kazi hapo Ngara. Hizo sasa tukasema saa mimi nikamwambia saa mimi siwezi kaa.
Juu umechoma nguo.
Nimechoma uni, unacheki. Na ni short kwanza imechomeka hapa. Na najua tu asubuhi ya wazazi wakikuja. Juu tulikuwa tunapigwa sijui kuna hii dhara hii yenye ng'ombe hiyo kula. And alafu yuko na hizo kuna yuko na spikes somehow zina shine. Ulikuwa unapigwa nayo ukijiangalia hivi, hizo vitu zimebaki zimekudunga. So na kona hapa mimi sitakufa leo. Ilikuwa nakumbuka ilikuwa Monday. Tukapanga njama, tukapanga plan, tukatoroka hiyo asubuhi. Na unajua mimi ni mtu wa 9 years. Mimi hata sijui tao iko wapi, lakini mimi nilisema mimi sitakaa. Huyo Mukudi mwenye amezaliwa huko ajui tao akatufuata mimi na Kamau. Kumbuka tulifika tao Wednesday. So umelala nje nini, umefika tao. Kama kufika hapo, mi tulifika Ngara in fact. Mimi sijui tulifika aje but ni bahati tu ya Mungu. Kama akaenda kivyake, mimi nikamwambia Mukudi cheki, mamangu anakaa hapa. Wewe fanya hivyo ishia mahali tena. Mimi sijui mahali alienda, sijui kama alirudi ama ilifanyika nini. Kabaki akaa.
Katafuta mamangu Ngara sikumpata. But nakumbuka vizuri kuna auntie yangu alikuwa anaishi hapa Koch. Mimi nilikuwa najua vizuri yani na nishukuru Mungu alinipea akili. So nikakama hapa Paradise, nikaambia uncle wangu yenyewe mimi nimehepa shule, nilihepa Monday. Nikamuelezea hiyo incident yote, akanikaribisha though. Nikaribisha tu poa, akaita mamangu. Sasa bado fika home ya kwa bado mkoro wangu bado hajai move on. Unaona? Na vile mimi nimegrow ni ati nilipata mkoro wangu Ngara, yeye alikuwa anauza ndomo msi gang
Kwa vile sasa ulitoka shule huko nini, kutoka shule huko Children's Home, ukakama kwanza ukapata kaa na uzaga ndomo.
ile ile tu bado niliacha tu hivyo ndio yako unacheki. Saa alikuwa ameshatoka Ngara akapata keja hapa Grogon A hapo karibu na Karungu. So tukaishi hapo. Mimi sasa niliacha chuo 2010 nakumbuka nikiwa class 4 ndo nilihepa. So nikakaa nikaanza nika hustle hustle hustling. Yeye alikuwa sasa alikuwa anakam asubuhi, alikuwa anatao usiku, anauza ndomo kwa mabezi hizo hizo, anakaa asubuhi analala, ikakuwa ndio return jioni hivyo hivyo unacheki. Sasa yeye akilala, mimi mchana si niko huko, niko tu na roam tu mtaa. Sasa nilikuwa nafanya, nilikuwa naenda goi. Juu mokoro anaweza kama asubuhi hana kitu ya kukula. So nasema hivi juu nilikuwa peke yangu at that time. Mimi bro yangu wawili wenye walikuwa wamenifuata niliwaacha huko, nacheki.
Huko Children's Home.
Nikakaa peke yangu. So ni mimi tu na mimi yenyewe hadi hiyo do kukula nipei. Sasa ni mimi na hustle. Sasa
Na si mother unasema alikuwa anaendaga kuuza drugs tao.
ndom lakini akuja asubuhi hana kitu.
Hakuwa anarudi na do.
Jua mtu anauza ndom lazima atakunywa, atafanya vitu mingi unacheki. Kama asubuhi, saa zingine hadi anaweza nipea mbao 20 bob unaweza fanyia nini? Hiyo tu ni asubuhi tu, jizi masaa zingine. Kakuwa tu mimi naenda goi daily goi, nikiamka asubuhi goi.
Kwa sasa kwenda goini kufanya nini?
Kuchemba, unachukua tu gunia yako asubuhi na spark, unaenda unazurura tu mtaa, unachukua tu misumari, labda za mandazi nini, unaweka kwa gunia, maplanyo unaweka kwa gunia, unaona unapima. Nilikuwa napima hapo kwa Mother Black. Nikizurura Mathare nini, kamla gunia yangu kama kilo 5 hivi napima hapo kwa madhe. Hiyo time ilikuwa kilo moja ilikuwa 15 bob. So nikipata kilo yangu 5 niko sawa. Halafu naenda movie nakaa hapo hadi usiku.
So kilo kama 15 iko napata pesa ngapi?
Kilo, sikuwa nafikisha kilo 15, ilikuwa mzito sana. Mi kilo 4 najua ni 45.
45 bob.
Kilo 4 ama tuseme kilo 3 15, hiyo kilo 3 45. Sasa mi ile list nilikuwa napata ni 45, na hiyo siku 45 ilikuwa pesa mingi, at least ningekaa video the whole day Kisumu ndogo unacheki. Yani hivyo ikafika 20 20 the same same tu year hiyo si hiyo mwaka kama tuna chemba tunapiga raundi goi, nikapatana na jamaa fulani alikuwa anaitwa Peter na mwingine alikuwa anaitwa Peter, walikuwa na hata Peter na jamaa mwingine alikuwa anaitwa Raymond. Kumbe hao walikuwa walimu wa center fulani inaitwa Napenda Kuishi. Cheki. Wakatuuliza, wakatuita kwanza, wakatuuliza nini mnafanya, mbona mnafanya hivi, tukawaelezea yenyewe si hatuna food na hatuna wazazi wetu nini. Wakaniambia kesho we come center. Mimi sikuwa najua center ni wapi. Jamaa alikuwa anachemba naye alikuwa anajua. Sasa kuenda hapo nikabambika hapo, asubuhi utakunywa uji, ukule lunch na jioni kama ulifanya kazi vizuri utapewa chakula ubebe uende nayo home. Pia nilikuwa nafanyanga hivyo. Na hiyo time ilikuwa ile siku gava ilikuwa na provide ya mashule ile mawele ya brown. Mawele ni kama mchele. So nilikuwa nabeba naisha na home tunakula mimi na madha yangu nacheki. Saa hiyo mwaka kuisha,
Na by the way, kidogo tu nikukata short. Mother alikuwa anaona, hata yeye mwenyewe alikuwa anaona uendi shule na hakuwa bothered, hakuwa anashughulika.
Wala hakuwa anashughulika. Hakuwa anashughulika at all. Mi so long as niko uhai, well. Mi nimeenda nimerudi, ameniona niko hapo, well. Saa venye hiyo 2010 ilienda kuisha, Ilikuwa unakaa mwaka moja unaishia chuo. Saa mi nilijoin 2010 August, singepelekwa chuo, unacheki. So ilibidi nikae 2011 yote ndio nipelekwe shule. Ndio ikakuwa routine kuishia huko, kuenda center kurudi center, napenda kuishi narudi. 2012 ndio nikapelekwa chuo ilikuwa inaitwa Luanga, but mi sikuwa mtu ma drugs, unacheki. Watu ma drugs walipelekwa rehab, mimi juu huko pia tulikuwa tunasomeshwa, wakaona mi nilikuwa nakuja number 1, siwezi kudanganya, sijai fail, number 1, number 1, wakanipeleka chuo. Juu huko center ndani tulikuwa tunaenda ma lessons, wakanipeleka chuo. Juu nakumbuka 2010 ndio nilikuwa class 4. So mimi nilikuwa najua 2011 nilikuwa class 5, 2012 nilikuwa class 6. Niko nadhani napelekwa class 6 shule. Najua chenye ilifanyika yenyewe hata singeweza kubonga, nilirudishwa nyuma to class 2. Sasa sikuwa na otherwise. Ndio nilifeel mbaya, lakini sasa nitafanya nini? Na mimi nilikuwa na ile nilikuwa nataka kusoma juu nilikuwa nataka kusoma. Juu sikuwa najua nitakuwa nini in future, but mimi nilikuwa tu nadai kusoma. Juu yenyewe kwa masomo sijai fail. Kam nini nikasoma nikasoma nikafika yani class 2, class 3, class 4. Nikisoma tu hivyo.
So ulikuwa unasoma huko na haukuji mtaa ama ulikuwa huko ulikuwa tu boarding, si ndio?
Nilikuwa boarding, but nilikuwa nakuja mtaa. Na routine ni ile ile. Nikikam home hakuna kitu imechange. Mother ni ule ule, station ni zile zile, nyumba ni pale pale.
So to accommodate yourself bado ulikuwa unaenda tu huko, bado unachukua tu una Oh.
Bas, nilikuwa naishi Agoi bado. Nacheki. Hadi fare ni mimi nilikuwa najitafutia most of the times. Juu Ya kurudi chuo.
Ya kurudi shule sasa.
But ikikam ni school fees, kuna huyo jamaa anaitwa Peter aliniunganishia na organization nyingine ilikuwa inaitwa Hui Palace ya Maskao. Sasa hao ndio walikuwa wanashughulika fare. Ilikam sasa some point wakaanza kushughulika hadi shopping, unacheki. Hadi shopping ya home kaenda hivyo. Hadi shule, unajua juu mimi nimetoka ghetto na kuna maboi pia wametoka ghetto, tulikuwa tuna participate kwa vitu most. Kitu inahusiana na home juu nyenyewe mimi nimetrain acrobat nimetrain vinoma. Mimi hakuna sama sijui. Sama kila kitu mimi najua. Acrobat juu nilikuwa kama unaona sasa niko 23 years. Na hiyo time bado nilikuwa young, mimi nilikuwa the youngest. So tukifanya acrobat mimi nilikuwa naenda wapi? Nilikuwa naenda juu.
Juu kabisa.
Mimi nilikuwa naenda juu kabisa. So hadi niki though nilikuwa naogopa kuenda juu, but nitafanya nini? Coaches ndio huyo hapa. Panda. Sasa utafanya. Sasa ile courage hapo sasa ndio uoga sasa ikanitoka. Nacheki. Kutoka huko juu naruka mpaka chini, nafanya kuruma naenda kando. Ikakuwa tu ni hivyo hivyo. But venye nilifika class 6 ilikuwa 2016 ikakuwa Hui Palace waliniambia juu wewe ukuje maneno ya scout na uparticipate in anything. Sasa tuone mpaka kama taendelea na yeye tena. Cheki saa mimi nikakaa chini nikaona bali kama nitolewe tu no time, acha mimi nijitoe mapema. Nikajitoa. Sasa ikabaki class 6.
By then ulikuwa class?
Class 6 nikakam home. Sasa kukaa home kama mwezi mmoja, nikakuwa na yeye sister yangu, na yeye alikuwa first born, yeye ako secondary. Ndio amefika form 3, ameacha chuo. Aliacha chuo juu alipata ball. Cheki akam. Tena sasa tuko watu wawili kwa keja. Ma ile story ya madhangu ashughuliki nini. Hakuwa saa haiwezi. Lakini sasa bahati mzuri ati sister yangu alikuwa ana participate kwa hizo organization za madem ma LVCT nini hizo. Saa alikama akawaelezea story yangu mimi personally, ikakuwa nikatolewa hiyo shule nilikuwa Luanga Boys Town, nikapelekwa hapa. Kuna shule hapa fulani inaitwa Makao Junior, iko hapa Nyayo mbele ya Kisumu ndogo kiasi. Hapo ndo nimesomea. Saa nilikam kugundua life iko na shule unafaa usome. Hapo sasa. Huko kwingine nilikuwa tu na pass, sisomi na pass tu. Saa hapa hivi ikakuwa ni day school manze. Shule mzima inasomeshwa na Waluhya peke yake. Walikuwa yani Jua tu mwalimu Mluya man. Yaani ni mwalimu mwingine ruthless. Soma, nakumbuka ilikuwa class 6, ilikuwa term ya mwisho, nikakaa nikafanya interview nikapata 351. Nemi kusoma na si enyewe kusoma mi siwezi sema nini, but mi nilikuwa na pass tu. Nikapata 351, nikaenda class 7. Situation tu ni ile ile, yani routine. Mi sijai rest. Ile story ati mi nasikiaga mtu akisema kukula raha, ati ukiwa kwa ujana kula raha, mi sijawahi. Juu nilikuwa natoka tu, wajua sister yangu kwa bwana yake, obvious. Alikam akapata, alirudi kwa bwana yake after alipata alizaa, unacheki. Sasa ikabaki sasa ni mimi tu, mi hata sijui mahali alienda. Sasa ikabaki ni mimi. Unajua bado sister yangu ako na ile akili ya utoi. Nakumbuka ile ako na brother nyuma, unacheki. Kukaa msela na toka chuo na kamtaa, mi najua routine yani ilikuwa ni kaa timetable, unajua design ya robot venye imewekwa, after hii fanya hii, fanya hii, fanya hii. So nikitoka chuo narudi home, nachukua gunia yangu, jioni naenda goi. Nikipata na kilo list nilikuwa napata ilikuwa kilo 3. Hiyo kilo 3 najua sasa nitakula na kesho asubuhi. Nacheki juu shughuliki na school fees, hapana. School fees iko na wenyewe. Kaenda hivyo nikamaliza hadi class 8. Sasa class 8 nilipass vizuri juu design tulikuwa tunasoma hiyo shule ilikuwa kubembelezana. Juu kama mi nakumbuka nilikuwa na pass kila kitu. Sana sana nilikuwa napenda science too much. Juu science nilikuwa napata 9 less 96. Na nikipata tu hivyo 90, 94, mimi na mwalimu manze hatuachani. Ni kupigwa tu, mi shule ni kupigwa, mi sasa sijui ilikuwaje hiyo shule.
Na saizi umepata 94 na bado unapigwa.
90, 94, 94 alafu ikuwe jua ilikuwaga hivi. Tulikuwa na groups na kila group ilikuwa na leader. Na hao leaders ilikuwa group tano. Hao ma leaders ndio mnafaa mfunze hao wengine. So nyinyi mkifail inamaanisha hao wengine pia wamefail. Nyinyi mkipass, nyinyi ndio mna boost hao wengine. Unaweza pata nyinyi watano leaders wa hiyo group ya tuseme science, kuna mmoja ako na so.
Like amepata kila kitu.
Sasa mtu mmoja akiwa na so au watu watano, nyinyi wengine manze mtasema alipataje hiyo 100? Alafu unajua unafanya mtihani na tension. Yani nikifail. Yani tension. Unapata kitu yenyewe hadi ungepata umefail. Ulikuwa wala utajua utasema kwa nini ulifail hiyo moja. Tuseme mmoja leader amepata hiyo group ya watu watano na nyinyi ndio leaders wa hizo group tano. Mmoja amepata so, wewe mwenye ulipata tuseme tu 94 na wewe ndio wa mwisho kwa hiyo group ya watu watano, utasema hizo zingine ulipeleka wapi? Utalimu saa hizo na mwalimu akamrevise hizo hizo zilikuwa zimebaki. Unaweza pata mwalimu anaacha mtu mwenye amepata 46, wewe ndio na deal na wewe proper. Jua alikuwa anasema nyinyi ndio leaders wao wengine. Cheki. Alafu pata kuna siku nakumbuka mwalimu wa science amekuja asubuhi amenipiga, unaambiwa touch watoto, napigwa kiboko moja, nilikuwa ile PVC ya green mpaka unajipata umepiga magoti chini. Mwalimu akatoka, science lesson yake ikaisha. Alafu mwalimu wa mao nakama hadi mpaka yeye anadai kunipiga. Shikana kiboko, nikamwambia mwalimu usinipiga. Nilimwambia ukweli, nimetoka kupigwa saa hii. Alikuwa anaitwa Teacher Jackson, wa science Teacher Jackson. Teacher Jackson amekuja kunipiga, ametoka kunipiga saa hii. Alafu anataka kunipiga. Nikamwambia mwalimu haiwezi. Haiwezi. Alafu nilikuwa na ile akili ya home, mimi hakuna mtu ati wa kuniambia. Si ati niamshwe asubuhi ati kuja shule, ni mimi ni ujileta na sina saa, na hiyo time hakuwa na hatukuwa mi home hakuwa na stima. Tulikuwa tunatumia taa ya mafuta ama candle, nacheki. So tulikuwa nini. Alafu najileta asubuhi shule ati nipigwe. Ah, aliniambianga enda nini? Enda staff room. Saa nilienda staff room before mwalimu atoke nini? Daro ya mao. Ilikuwa class 8.
Nilikuwa nishajitetea kwa staff room kwa walimu wote. Juu mimi ni courage nilibuild kitambo, mi kuamka kuongea mbele ya watu sikuwa naogopa. Na nikajitetea kila kitu, nikasema yenyewe siwezi kubali kupigwa. Wala siwezi, na nikaapa mbele ya walimu. Sasa vile mwalimu alitoka after lesson akapata mimi nishajitetea. Sasa ile ati anataka kunilima, walimu akamwambia asinipige. Hapo nilikuwa na bahati kia malika hapo na cheki. Modo wa English naye hakuwa nacho nyuma, alikuwa Mjaluo. Sasa English kompo ati kompo silikuwa ina mark out of 40. Ati umekuja umempe tuseme 16. 16 hiyo si nini? Manze hiyo si marks.
Utatafuta 20, utatafuta 24.
Manze hiyo zingine lazima utumie everything. Lazima zile similes zikuwe, sijui hizi kila kitu lazima iko hapo, unacheki.
Composition walikuwa nakwambia mpaka utumie neither or, no sooner had I.
Bas, ndio ni moreover lazima ikuwe perhaps, ile English genje genje lazima.
Perhaps.
Sasa nasema grammar mimi nilikuwa napata 47. Ni grammar. Juu najua hizi tatu nilikuwa na fail kwa ile passage, unacheki. Ile broken passage nilikuwa napotea. Zaidi nini. Alafu kwa kompo mimi nilikuwa tu na less 25. 25 ndio nikianguka sana juu najua yenyewe mimi sikuwa ready kupigwa. Unacheki. Hii kama kwa social studies, mimi napenda maisha free. Juu time nilifika class 8, mwalimu wa social alisema sasa mimi sitakulazimisha uandike notes. Andika zile nini important important, unacheki. Saa hapo mimi sikuwa elimu social study, mimi in fact nilipass poa.
Ah, passport.
Najua poa isipokuwa mao. Wenyewe mao. Kwa mwalimu sijui alikuwa ananihate ama ni nini. Mimi hadi nikiinua mkono alikuwa ananichagua. Unacheki. Hakuwa nilifail, nilipata 56. But
56 hiyo si ni kama si hivi, hiyo haukufail sana juu mtu kama mimi manzee mao nilikuwa naona gadasi. Nilikuwa na mwalimu fulani hapo manzee, mwalimu alikuwa anaitwa Mr. Vincent. Huyo mwalimu alifanyaga nikachukia maths kabisa. Kwa sababu mwalimu alikuwa anatuchapa design nyingine. Ushaoche kile design mwalimu anakaa hivi. So utamuona kwa dirisha hivi akikama. First hata kama hujamuona utasikia ile perfume ya nini amepaka. Ukishasikia tu hiyo perfume tu yake.
Yaani umecram tu.
Yaani ukishaisikia tu hivi unasikia tu tumbo imeanza kuuma.
Cheki.
Akiingia. Ai, hatari. Aha.
Hadi kama ni CRE. CRE mimi sikuipata less than 29. Wala usidhani ati na brag.
Yeah.
Walai.
29.
29 less than 29 sijaipata.
29 out of?
30 out of 30.
Oh.
Sasa nakumbuka time.
Mambo ya Biblia ulikuwa uko sawa.
Hata si ilikuwa lazima nisome. Wala ilikuwa lazima nisome.
Yeah.
Sasa kumbuka time nilikuwa class 8. Time nilikuwa class 7,
Hiyo sasa hapa tunaongea tuko class 8.
8. Na sana kumbuka time nilikuwa class 7. Wenye walifanya, wenye walikuwa class 8 KCPE walifanya, mimi nilichukua hiyo paper. Ilikam. Kuna hizi vitabu zilikam zilirudi zikatokea zinaitwa booster. Kama nikaipata hapo. Hiyo nini yao nilifanya. Cheki na niko class 7 nakumbuka nilikuwa nilifanya. Nikapata 30 out of 30. Na cheki nilikuwa yani CRE mimi sikuwa na nini.
We.
Sasa mwalimu wa sasa hakuna mahali tulikuwa tuna, in fact hata alikuwa dem. Hatukuwa nini mahali hivi.
So class 8 ulifanya KCPE ukapata marks gani?
Pata 3 322.
322.
Kumbuka nilipata. Juu ya mao
Manzi hata mimi pia nilipata tu 322.
322. Pata 322 walai.
Uh-huh.
So kam nakumbuka mi hata nilikuwa naogopa results zitokee juu mi nilikuwa najua nimefail. Mi nilikuwa najua nimefail. So nilikuwa naogopa result. Mi hata sikuenda kuangalia. Mi nilikuja kuambiwa results zako tumeona wameinua jina zenyu kwa barabara tu hivyo wakiimba, wakiimba walikuwa Waluhya na zile madramu. Shule ya Waluhya. Kwa jina yako iko hapo na nimepata 322. Nikasema walai nimepata zile. Sasa nikapata ile courage ya kwenda kuangalia, unacheki. Kaenda nikasema asante Mungu, nilikuwa nimedhani nimefail. Sasa si nimaliza maneno ya class 8 nimemaliza sasa.
Hiyo ilikuwa ni 20 2018.
2018. Nimemaliza maneno ya class 8.
Sasa kuingia form 1 sasa
Form 1 ulitoa shule gani?
nilisomea St. Francis of Assisi.
Uliitwa Shule gani?
Kuitwa niliitwa Brainiac. Hapo iko hapo sijui ni Mathare North. But iko ni nice juu ilikuwa far. Mimi sikuwa napenda shule za mbali kama ni day school. So nakumbuka hiyo time juu yenyewe mzazi wangu angeshughulika, ndio nilikaa kama 2018 nikajoin na uncle yangu fulani alikuwa anaishi hapo Paradise. The same same uncle mwenye alipea huyu jamaa anaitwa Mali, nadhani umeona story ya Mali. Anaitwa Mali, the same same, juu Mali ni kuzo yangu. The same same uncle mwenye alipe Mali place ya kudoze na kila kitu. Same same ndio alinichukua na mimi, nacheki. Na akakuwa ni kama ndio mzazi wangu. But jua ile design anacheki mtoi wake hakuwa that best, alafu anacheki mimi ikakam kuna design hatukuelewana hapo katikati, na sikuwa napenda kupangwa. Juu mimi sija grow place napangwa, mamangu hakuwa ananipanga, unacheki. Sasa hata nirudi nyuma kidogo, time nilikuwa chuo Raima, nakumbuka Raima nilikuwa nishakwambia mkoro wangu alikuwa anafanya business ya kuuza ndom, so alikuwa ananituma na base hapo Kisumu ndogo. Hizo base zote mimi nilikuwa nazijua. Stone ilikuwa na kaa design ya tissue, sijui kama najua tissue, but imeroliwa design ya tissue but ni brown stone. Sasa hiyo time stone ilikuwa inatoka 120, Riz ilikuwa inatoka
120 bob hiyo stone yote kubwa.
Hiyo stone. Si unajua kulikuwa na kifagio, kifagio ilikuwa isha nini, ishatolewa hizo magushi. Sasa ni mambichwa tu mavichwa. Tena nini, sasa ilikuwa stone. Stone ilikuwa unajisanifia wewe mwenyewe. Na hiyo ndio ilikuwa bei less. Sasa tukibuy hiyo ya 120 na Riz hiyo time ilikuwa 20 bob, 20 bob to 26 bob. Abai mi mkoro wangu kama amelala, analala mchana by saa 10 mimi nilikuwa najua hiyo time ni kuendea stone. Kama mimi namsanifia. So mimi nilikuwa najua natoa hizo mbegu nini kila kitu, but kuroll atakuja ajirolie juu anajua size yenye anauza. Saa najua wanasemaga mtoto wa nyoka ni nyoka.
So ulijifundisha kutengeneza hizi mabangi peke yako ama madha ndiye alikuwa anakufundisha?
Sasa kuangalia tu, mimi kuangalia tu najua
Wa madha alikuwa anazitengeneza tu hapo kwa keja.
hapo tu kwa keja hadi mabeste zake wakikam wanavutia kwa hao, unaona. So mimi nilikuwa tu hapo. Sikuwa naona, ilikuwa tu normal kwangu. Hii ni biashara normal. Sometimes hadi nilikuwa nasema mabeste wake kama kunituma stone, mimi nilikuwa naambia stone ni 140. But stone mimi najua ni 120. So hiyo mbao ya juu
Hiyo ni yako.
naweka. So kakam nilikuwa nilianza tu kupiga tu puff kiasi. Ile yenye zile gush, mimi nilianza na gush in fact, wana hizi gush. Nafunga tu najirolia tu peke yangu kwa hao.
So ulienda ukaanza kuchukua zako?
Zile tu zenye madhe ana kwa besheni, si ndio? After umeshatoa nini vichwa, umenini umetoa mbegu na hizo nani. Sasa hiyo gush sasa, unajua kuna wenye hufungiwa gush wenye wajui ndo.
Gushi ni nini sasa? Hebu ambia watu wajue.
Gush ni kama wanaziita nyaru sasa. Zile yenye kuna ni kama leftovers.
Nyaru ni kitu ama kitu fake ama okay, zile ma leftovers.
Ni yenye ukivuta inakupea njaa. Unajua kuna ile yenye kuna zile oriji mbichwa, vichwa. Alafu kuna hii gush. Alafu kuna mbegu. Mbegu si zinatupwa, unabaki na gush. Gush ni kama hizi matawi, unajua nini plant ya ndomo iko na matawi, macheki iko ni tano. Sasa hizo leaves hizo sasa ndio zinaitwa gush.
Hizo ndio zinaitwa gushi.
Zilikuwa zinaitangwa gush hiyo time. Unajua sasa hii sheng ime nini ime. Sasa hizo ndio ukivuta unasikianga msee anaweza kula hadi kilo 2 ya unga peke yake ya ugali solo. Juu mimi nasema ni ukweli juu wenyewe. Unaweza kuwa na 100 kwa mfuko. Alafu ndio time umetoka kuvuta na kuambia utabuy kwa hii duka mandazi mbili, tembea hapo mbele tena uone mandazi ubai. Yaani zitakuonesha kama ni mandazi, kula mandazi. Kula mandazi, mandazi, mandazi. By the time unakuja kurealize pesa imeisha.
Yeah. Hizo sasa ni gushi sasa, si ndio?
Hiyo ni gush.
Haya, Kwa hiyo sasa hizo ni umesema ile kwa matawi, matawi ndio gushi.
Hizo leaves.
So mbichwa ni gani?
Mbichwa ni haya ni zile oriji sasa.
Bado kwa hii.
Kuna wajua kwa matawi ya nini ya ndom.
Mm. Mm.
Hapo juu kabisa kuna ile inakaa hivi.
Mm. Mm.
Saa ina juu ika watu wanajua, wanaiona wanaijua.
Mm.
Cheki. Sasa ukikata hiyo kichwa unaweka kando.
Mm. So hiyo ndio inakuwa goriji hiyo sasa.
Saa bas. Hiyo ndio oriji sasa.
Hiyo ndio mbichwa sasa.
Hiyo time tulikuwa tunaita mbichwa.
Mm.
Unacheki vichwa.
Mm.
Saa ukiroliwa vichwa.
Mm.
Hii ilikuwa pesa mingi. Pata sijui kama wajua. Sijui nasema nini but mimi najijua hivyo.
Mhm.
Cheki. Kama mahali unapiga tu puff kiasi.
Oh, ukaanza sasa kwa consumer hata wewe. Mm.
Kiasi tu walai, unajua kuingia kwa drug inakuanga kitu rahisi sana, tena ni simple.
Mm.
Unakaa zile ziko ile vitu ile madhi amenini ameacha, unachukua flag tu iko hapo, riz ana huwezi iba juu ni kwenyu, unaweka una roll vizuri, kutoa mzima unakata nusu, unatembea nayo kwa mfuko, unacheki.
Mm. Mm.
So ukipiga tu puff inakufanya tu unakuwa tu happy, ni gush ujue.
Mm.
Yaani kila kitu inakubamba tu, bamba.
Mm.
Nikam tu hivyo, nikaanza kuvuta moja moja.
So by this ulikuwa class 7 because hii story tumerudi nyuma kidogo, si ndio?
Si hata sikuwa nimemaliza nini, sikuwa nimemaliza bado hadi class 8.
Mm. Mm.
So ni hivyo tu pole pole. Kuna base soko tulikuwa tunaenda kufanya masama hapo juu yenyewe mi sama najua niko fiti, nimefanya zoezi sama hapo. Ilikuwa place fulani chini ya daraja, so watu wanakam maboys tu mnapiga masama manini manini.
Mm.
Sasa kuna wale walikuwa mabigi na madredi, watu walikuwa wanaenda mashow taa wakama nakupiga wanakupea nini, cheki piganga puff before wanakuwa wanasemanga ndo inatoanga tension. Ajua si rahisi kukanyaga tai uroll.
Mm.
Unacheki watu wana tense, ha, taweza ama sitaweza. So ukipiga tu puff kadhaa, yani auoni mi ajua drug, kuna watu hawajai tumia drug, watu wanaonanga ni kama tu ni story, yani inakuondolea, yani inakupea ile courage, unacheki.
Mm. Mm.
Nikaanza tu hivyo hivyo, nenda mimi nilikuwa nimeenda hadi tempo mali sasa, mali sama inapikiwa tempo hapa Lucky, cheki.
Mm. Wewe Tempo Art Center iliko huko down.
Bas tempo bas.
Mm. Mm.
Saa ilikuwa inafika hadi time mi nikiwa tu peke yangu, yani nikikosa ndomo niko nasikia kichwa inaniuma mbaya, yani naumwa na kichwa real, mpaka uchukue upige puff kichwa itatulia.
Mm.
Cheki saa ikakam ikaniingia kabisa, ikaniingia kabisa. So hadi mother akimaliza kusanifu mi nachukua, mi na kama zangu mbili ama tatu, niko mi sihitaji kwenda kubuy, inapikwa kwetu, unacheki. Ikakuwa tu hivyo. But siku moja ilikuwa mi na maarifu zangu kwa keja, tukaamuaje, haya tushindane nani atavuta, atapiga nini, atavuta most. Hapo sasa ndio nilijua yenyewe bangi si mboga.
Mm. Mlikuwa mnapishana kuvuta bangi?
Manze
Mm. Na mko kija hapo kwa keja madha.
hapo tu juu yenyewe mi mother hajai nifunza kufukuza watu,
Mm. Mm. Na madha alikuwa anajua unavuta?
hakuwa anajua. Ni ile akienda kazi usiku, mi na maarifu, hadi kama ametuacha maarifu kwa nyumba, naanzia hapo, hakuwa anajua.
Eh, mm. Mm. Mm.
Siku moja tukaamua ni kushindana.
Mm. Na alishinda.
Haikuisha, haikuisha.
Eh.
Nilikuwa nasikiaga watu wakisema ati ndomi huchapa kwa kichwa, zimelipuka, zangu zililipuka hiyo siku.
Mm. Mm.
Nilikuwa na feel ni kama napigana na mimi mwenyewe, yaani ile sense kwa akili, nifanye nisifanye, nifanye nisifanye.
Mm.
Unacheki kitu ingine nakwambiaje, osha kichwa, inakwambia hapana.
Mm.
Cheki chukua maji, hapana. Fanya endea maziwa ukunywe, nasikia wajua kuna ile sijui kama iko ni uongo, ukunywa maziwa inapunguzanga, mimi sijui.
Mm. Inashuka.
Kunywa, chukua maziwa, hapana. Yaani unapigana na wewe mwenyewe unacheki. Yaani ni kama mtu mkoto wawili kwa ndani yako. Vile nilikuwa na feel, mimi sijai feel hivyo maisha yangu walai. Kwa hiyo nini, yaani nilikaa hapo.
Though niko na mimi, ni mimi, but na feel nikaa niko na mtu mwingine ndani yangu mwenye tuna fight na yeye. Nikaambianga best yangu cheki. Nasema cheki.
Huyu yako mwenye pia mlikuwa mnavuta naye.
Sinajisikia tuko wawili ndani. Alafu na feel ni kama nimewekewa neti hivi mbele yangu. Nikaambia best yangu tulikuwa tunavuta naye. Na hakuwa mtu mmoja, alikuwa wakawa watu watatu hivi. Naweza kumbuka. Nasema A mpaka Z. Nikihata leta moja ama mbili, mimi nipeleke OC. Nijueni sasa best yenyu amechizi. Wale nilikuwa nimesikia nilikuwa nasikia nikaa nimechizi. Nikaanza.
Kwanza A.
So mimi na feel ni kama nasema A, but nasikia maeko A B, sasa B, sasa nashindwa. Yaani nilikuwa totally confused kabisa.
Na maarifa wako alikuwaje?
Wanacheka tu. Walikuwa tu wanacheka.
Au eh.
Ajua wenyewe mi kucheka mi sikuwa nikiwa big deal juu after hizo incident, yani ilikaa mimi nikaacha ndoa. Juu kuacha haikuwa rahisi juu sikuenda rehab, mimi mwenyewe nilijiambia.
Mm.
Unacheki? Juu mimi nilikuwa na ile nini, ile mentality ya nilikwambia nilikuwa nataka kusoma.
Mm.
Mimi nilikuwa nataka tu kusoma. So nilikuwa nacheki nini nyuma, sitaki mkoro wangu aishi hii life.
Mm.
Lakini sasa unajua nimepatana na maarifa.
Mm.
Ndio hiyo wameanza hadi nilienda tu peke yangu before maarifu wakuje.
Mm.
Nilianza solo. So nimeingia mahali sasa nataka kutoka. So sikuenda rehab. Nilijajisha mimi mwenyewe. Unacheki?
Hebu ni take process ya wewe kuacha kuvuta bangi.
Mimi
And by this, how old were you?
ilikuwa kwa 2017, nilikuwa 18 years.
Ulikuwa 18 years.
Cheki, nilikuwa 18 years. But
So 18 years ulikuwa class
nilikuwa class 8.
18 years ulikuwa class 8.
Nilikuwa class 8.
Mhm.
Juu nakumbuka nilirudishwa class 2012, nilirudishwa nyuma.
Eh, huko nakumbuka huko nyuma ya nakumbuka vizuri sana, yes.
So nilikuwa sama, juu nilikuwa na miaka mingi but watu wanaona bado mimi nikaa ni mdogo.
Mm.
Sasa hii process ya kuacha ndoa mwenyewe juu ilikuwa hard, juu ilikuwa ni mimi na najimotivate. Juu sikuwa nimezoea ati kupewa mawaidha ama nini. Ni mimi nilikuwa najimotivate, unacheki hadi shule. Ni mimi nilikuwa najiamsha asubuhi naenda shule. Hadi nikichelewa naishia tu nalimu wajue shule yenyewe iko nini. So nikaanza tu, nakumbuka time nilisemanga sichukui ndom, yani sishiki ndom. Nilijua kichwa inaweza kuuma mbaya sana. Unasikia kichwa, macho, yani zinakuuma mbaya sana. Hata siwezi explain. So enyewe ukichukua upige puff kaa mbili zinaacha. Ilifika at some point mi nikafeel niko na feel nikaa ndani ya masikio yangu kuna some nini nilichi juka ushaisikia ushapigwa kofi ya masikio, nasikia hiyo sound.
Mm. Mhm. Eh, kibari ya masikio moja.
Basi mimi nilikuwa nasikia hivyo na kuna mtu amenilima, unacheki. Hadi shule hakuna mtu anajua, alikuwa anajua nilikuwa natumia. Ilikuwa secret.
Mm.
Hakuna mtu alikuwa anajua. Ilikuwa tu mimi na maarifa zangu wa home. But shule mimi niko humble, sitaki kukosea mtu, hadi walimu in fact sitaki kuwakosea unless hutaki kunipiga.
Mm.
Mimi sikuwa nataka kupigwa, nipigwe na huyo mwalimu, alafu mwingine akuja anipige.
Mm.
Singewahi kubali.
Mm.
Juu nilikuwa najua mimi hakuna mtu wa kunichapa hadi nikienda nimetoka shule nimeshaoma hata mtu wa kunilima.
Mhm.
Hakuna. Saa ilikuwa process hard kwangu, ikakuwa hadi ilini affect mahali kubwa sana tu. Sana. Siwezi jua nini ili happen kwangu lakini but
So kwa wewe kwa kuacha tu kutumia, ndio ikakuwa tu uliji self clean tu.
tu hivyo tu. Juu sitaki kuambia mtu, unacheki.
Mm.
Sitaki ati nilikuwa nasikia mtu unaweza pelekwa Mathare udungwe shindano, hiyo shindano tena ikufanye sasa uharibike kabisa.
Mm.
Sikuwa nataka hizo story. Na bado nilikuwa na au maarifu wangu wao. In fact, kuna kitu nimesahau. Hiyo the same year 2018, brother yangu second born alikam. Kumbuka kuna sister yangu mwenye kwa bwana yake.
Mm.
Alafu sasa kuna brother yangu amekam, anaitwa Zakaria. Sasa kukam, yeye ni yule mtu hakuwa na self control, unacheki. Hakuwa na, yani yeye alikuwa
Yeye alitoka huko Children's Home.
Bas, sijui ilikuwa inaitwa aje, nimesahau.
Mm. Mm.
Alikam. But sio hatukuwa children's home moja. Kiambu tulikuwa mimi na brother yangu wawili wenye wamenifuata. Alafu yeye alikuwa kwingine na sister yangu alikuwa kwingine.
Mm.
Sasa sister yangu amekam akapata ball na akaenda kwa bwanake. Tena ndio huyu tena brother yangu amekam. Ah, ya kwa bro yangu yeye ana self control na cheki. Na akachukua na mabrother na maarifu wengine tu wenye nilikuwa naenda center nao senye nilimuintroduce though mimi nilienda shule.
Mm.
Tukakuwa maarifu. Sasa yeye akaanza kutumia everything, kila kitu. Juu mimi nakumbuka nilijaribu kutumia Chavis, ikanizungusha mbaya sana. So nikaiweka kando, ndom ndio ilinikubali.
Mm.
Sasa kukam akaanza na ndom, obvious. So hiyo tu ni introduction juu zinapikiwa home.
Mm.
Akaanza na ndom, akaanza kutumia ndom, ikamshika ikambamba sana. Brother yangu alikuwa crazy.
Mm.
Akaanza kutumia Chavis. Saa Chavis ile wanaita dawa tumbako inako hapa.
Chavez ni nini sasa?
Ile ya mapua but niko kwa mdomo.
Mm. Mm.
Akaanza kutumia hiyo. Sasa unacheki ameanza kutumia vitu ngapi?
Mm.
Mbili. Kukaakaa akaanza kutumia dawa. Ma white.
Mm.
Unajua na ma white ndio kuingia kwa dawa unaanzanga na white.
Mm.
Unacheki. Ni hizi macosmos unacheki.
Mm.
Akaanza kutumia sana kutumia vitu tatu.
Mm.
Kwa hiyo tu dawa ya white akaanza tu kutumia yellow.
Mm.
Hiyo tu unajua unaanza kutu kwa upgrade tu pole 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 pole.
Oh, white ni zile madawa za introduction sasa.
Yani hazikushiki too much but kama hujawahi inaweza kufanya mbaya.
Mm. White sasa.
White ndio ile niko na steam kiasi unacheki. Ni dawa za madhara white.
Mm. Mm.
Ni ile nini? Kuna level ya chini.
Zinatolewaga wapi? Zinatolewaga wapi? Like msee mtaa anaweza zitoa wapi hizo madawa?
Kila mahali.
Au kuna watu wasa wanaziuza?
Cheki.
Oh. Then kutoka kwa white then kuna ma yellow.
Kuna yellow. Yellow sasa ni umeshatumia white.
Mm.
Sasa zikushiki, umetumia mpaka zikushiki sasa.
So na upgrade kwa yellow.
Unaanza kutumia yellow.
Oh, yellow sasa iko juu ya
Yellow yellow ukiona zikushiki sasa, unaingia unaanza kutumia red.
red.
Red. Juu mimi nishaona mtu.
Oh. Na hizi ni makala, hizi color kidogo tu, hizi colors.
Ha?
So hii kama ni white inakuja in color ya white. So yellow.
Sachet mzima ni white.
Oh, ni sachet sana, ni tablet tu moja na meza.
Lakini kuna wenye wanatumia wanameza kama white moja ikutosha, mtu anaweza meza white hadi sita. Juu mimi niliona best yangu hivi na macho.
Mm.
Kuna time nilikuwa nauza maziwa base fulani. Nakwambia mimi hadi nikiwa shule nilikuwa nafanya biz.
Mm.
Jamaa alikuwa ananiachia base yake ya maziwa, anaenda shughuli zake za jaba anakaa.
Mm.
Kama alikam kuniomba maji.
Mm.
Alitoanga yellow sita. Sita.
Akachapa flash.
Akachapa flash yote na maziwa, nilimpeanga maziwa kwanza juu ilikuwa ref yangu.
Mm.
Yote sita.
Mm.
Juu mimi hadi nakumbuka nishaona jamaa alikuwa tu arifu yangu bado tuko tuna interact. Alikujanga kwetu sasa kwa nyumba akaniomba maji.
Mm.
Akameza red 4 hivi nikionanga na macho. Unajua sasa red haifana, hayuko the same shape na white na yellow.
Mm.
Alafu tena kuna blue. Blue sasa mimi sijaona watu wengi kutumia blue juu blue ni mbaya.
Mm.
Blue
Blue sasa ndio mbaya kabisa kwa zote.
kwa tukikuja kwa madawa, mimi nimejua hadi blue.
Mm.
Blue najua ni mbaya.
Mm.
Juu blue unaweza meza moja hivi, ushinde tu umekaa hivi, unatoa mamate tu.
Mm.
Ni kama umechizi but tuko saa, unatoa tu mamate. Akaanza kutumia hizo zote. Bro kama kaharibika.
Mm.
Saa kama mimi nilikuwa nambongesha though mimi ndio niko nyuma yake sasa. Kwambia mimi God alinibless na brain. Na kama kumbongesha nini nini, namwambia ache hizi vitu, nacheki. Juu mimi ishanifanyikia moja ya ndomo. Yeye anatumia zote. Kama kumbongesha nini nini, asikii. Brother yangu akaanza kutumia bado MC.
Mm.
MC yenye maboi wa mtaa wao kanga hapo inashindanga hapa.
Mm. Mhm.
So alikuwa na mix everything, kila kitu. Kakam aka mind yake yani akachizi.
Kachizi kabisa.
Nakumbuka mara first bro wangu kuona hayuko sawa.
Mm.
Niliitangwa, nikaambiwa kam cheki bro yako. Kam kapata bro yangu ako tu mahali ako na jiko iwaki.
Akona?
Jiko iko mbele yake. Haiwaki, but ni kama anapika. Na kama akaniambia, "Just suka hapa tupike. Huoni ni anachoma mahindi?" Nikamwangalia bro yangu, nikamcheki, nikamwangalia, sikusema kitu. Ama nilikaa tu, nikaa chini hapo, tukaanza kuongea, nikamuuliza, "Unaona nini?" Na yeye nilikuwa nampima akili, unacheki. Bro yangu sasa hapo ndiyo alianza, but ni hard, lakini kucheki bro yako alikuwa vizuri jana, leo na kam unampata ako hivi. Wewe ni mless, hauwezi mpeleka nini ama nini, hauwezi mpeleka hosi ama nini, utafanya? Nakaa tu, bro yangu ndio hiyo situation ikaanza kukua nini. Saa kuna mamadamu walikuwa wanamjua hapo, walikuwa wanajua madhe yangu, akampeleka nini Mathare, akapewa matablet akatumia, but akaachia nusu, cheki, hakumaliza. So ikakuwa mara once once ako sawa, hayuko poa, kusema hayuko poa. Kakam nikasikia alipata bibi, na hivyo saa ndio mi sikuwahi msikia tena. Last kumsikia nisikianga ako Kibera, cheki. So mi sina fear, siwezi enda Kibera, sijui hadi mi najua coach Bangu D, nacheki, sijui Kibera mimi. So mi sikuwahi enda kumcheki hadi wale leo. Sister yangu alibahatikianga. So sasa hiyo sasa ni time niko class 8 sasa, hiyo time ya Raima. Kumbuka baba yangu hata hajai piga simu, ajui kama hadi nasoma. Alafu kuna huyo anko yangu mwenye aliniintroduce kwa life yangu akuwe kama mzazi, unacheki. Nimemaliza class 8, nimepata nini poa. Ndio sasa anko yangu anapigia babangu simu, anamwambia, "Kijana yako amemaliza nini, amemaliza chuo." Sasa bro yangu sasa alikam, alikuwa na nini, sijui alitoa wapi gun. So totally sijui alitoa wapi gun, but ilikuwa fake. But ni kitu ulikuwa unachukua vizuri, ilikuwa nini hapo tu unafinya, nini inatoka, unacheki ndani. Ilikuwa magazine ilikuwa tu inatoka fine. Ungerudisha, ungecock no. Nini. Ilikuwa tu inakaa kitu real, kitu real.
Lakini hizi chapa.
Haiwezi chapa, but ukiekewa hivi, kama mimi nilikuwa najua. Nilikuwa najua kitu ni fake. But bro yangu akiniekea hivi kwa kichwa, nasikia kizunguzungu.
Unadhani ni kwa nini wewe umegrow kwa hiyo place tunasemaga ni crime infested?
Manze.
Ni place kuna crime, kuna drugs.
Street iko na kila kitu nakupatia. Kila everything.
Ni kwa nini wewe hukuwahi turn kukuwa mwizi yet home ulikuwa na lack so many things and the easy way out ilikuwa tu uende uibe?
Kitu ya kwanza nakuambia mimi nilikuwa nataka kusoma. Kitu ya pili nilikuwa naogopa kupigwa risasi. 2022 nilikam tukapata na dem fulani, ile 1 2 1 2 hivi akapata ball. Cheki. Sahii so far niko na mtoto ako 1 year 6 months. So siwezi rudi chuo. Manzi yangu ni mimi na cheki.
So saizi umeoa?
Siwezi.
Hmm?
Yeah, tuseme tu nimeoa in short.
Have you subscribed to our channel? I'm going to remind you kindly do so.